Jengo la huduma za dharura EMD lililojengwa katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Nzega ni jengo la kwanza kukamilika na kuanza kutoa huduma za dharura kati ya majengo yote 80 yaliyojengwa katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini.
Hapa ni kwenye huduma za dharura, kwa maana jengo la EMD, na jengo hili tumeweza kulijenga Januari 2022, na tunashukuru serikali tumepata vifaa vyote, ECG mashine tumepata, ventilator tumepata, portable ultrasound.
Vifaa tiba vyote vimeshafika na sasa wananchi wa Nzega mjini na maeneo ya jirani wanapata huduma bora na ya haraka kupitia jengo hili lililojengwa kwa fedha za serikali ya awamu ya sita.
Kwa kijumla jengo hili limekamilika kama mnavyoona, tumeshafunga ACs. Nasema hiyo ni mass consultation area. Kuna ajali zinatokea za gari, majeruhi yanakuwa wengi, ndio sehemu ambayo tunawaona majeruhi kwa wakati mmoja. Na halmashauri ya Nzega tayari tumeanza kutoa huduma kama ambavyo mnaona.
Wananchi nao wanafurahia huduma za dharura na wanaishukuru serikali kwa maboresho haya katika eneo la afya ya msingi.
Nimeleta mgonjwa wangu hapa, yani dakika tu amepata huduma, madaktari wamemhudumia vizuri.
Mpaka saa hizi hali ya mgonjwa wangu iko vizuri na tunaongea naye. Wakati tumemleta hapa hajitambui.
Zamani tulikuwa tunasumbuka, tunaenda nje, tunaenda kwa hospitali mengine ya pembeni kule nani Mwaisela, tunaenda Mkinga,
Lakini hivi sasa tuna huduma thabiti sisi hapa kwetu kwenye maeneo haya. Madaktari wetu napenda kuwashukuru.
Kwa uhakika Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejali afya za Watanzania.
Kwa hiyo mimi napenda kutoa shukrani za dhati kwa rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu amshushie baraka na mwanga bora ili atuongoze vyema, kwa sababu amejikita kwenye afya zaidi.
maana mpaka ameamua kutuletea jengo hili tulikuwa tunasumbuka. Tunamshukuru sana, tunampongeza, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumwongezea afya.
Mungu ampe afya na aendelee kuwajali.
Hakika Rais Samia amethamini afya za Watanzania. Kazi iendelee.